Yo, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. Tafadhali hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha inatokea kengele, ibonyeze ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi, ili kuendelea kupata taarifa zetu nyingi sana zikiwemo za mastaa wa hapa Bongo, hususan kwenye muziki, hususan kwenye siasa, hususan kwenye sports. Utatupata huko kupitia African TV. E bwana, leo nakuletea taarifa inayomuhusu Zuchu. Zuchu huyu ni mwanamuziki wa Bongo Flava, ni mwanamuziki ambaye anajitahidi sana kwenye utunzi wa nyimbo, kutoa ngoma kali, na kama tunavyojua yuko chini ya record label ya WCB, yuko na Simba Diamond Platnumz ndo meneja wake bana. Kama tunavyojua Zuchu ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana na ngoma yake inaitwa Sukari. Kama wengi tunavyoijua, Sukari ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwenye media mbalimbali, kwenye platform mbalimbali, hata kwenye mauzo ya YouTube, hata kwenye mauzo ya platform nyingi za music kama tunavyokumbuka. E bwana, Zuchu leo ameonekana South Africa. Inavyoonekana bana, South Africa kule yupo na bosi wake Diamond Platnumz. Huenda labda inaweza ikaja kolabo ya Sukari, kwa sababu ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, ilifanya vizuri sana kinoma noma. Ni ngoma ambayo ilipokelewa kwa shangwe kubwa sana, watu waliipenda kwa muda mchache sana, tukaona hata iliongoza sana kutrend kwenye YouTube, ilikimbiza kinoma noma. Kwa hiyo labda tunaweza tukategemea kolabo kati ya Diamond Platnumz na Zuchu either, au tunaweza tukaona kwamba Diamond Platnumz anaweza akamshirikisha Zuchu kwenye albamu yake ambayo ameenda kuiandaa huko nchini South Africa. E bwana, endelea kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha inatokea kengele, ibonyeze ili kuendelea kutupata, ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati. E bwana, kama tunavyojua Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, ni msanii ambaye amepokelewa vizuri sana kwenye platform mbalimbali za music, kutokana na kufanya vizuri, kutokana na kuwa na maandishi mazuri, kutokana na kuandika ngoma zake vizuri, kutokana na kufanya vizuri sana. E bwana, kama tunavyojua ukiwa chini ya record label ya WCB lazima tu utafanya vizuri, kutokana na kwamba Diamond kashatoboa yuko vizuri, tukiangalia Rayvanny kashatoboa yuko vizuri sana, ukiangalia Mbosso yuko vizuri. Kwa hiyo bana, tuwapongeze sana WCB kutokana na kwamba wamekuwa wakisupport sana Bongo Flava na kuifikisha mbali, kutokana na kwamba kufanya vizuri kwao kunasaidia wanamuziki wengine kuonekana kama Zuchu. E bwana, Zuchu ni msanii ambaye yuko vizuri kinoma noma. Ametoa EP yake ina ngoma kali sana, tuliona aliua kinoma noma kwenye EP yake, ilikuwa nzuri sana. Akuishia tu hapo, akaja kutudondoshea goma la Sukari, goma ambalo limetrend, limeongoza kufanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali. Asante kwa kunisikiliza, endelea kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Ukawe na siku njema. Mungu akubariki sana. Asante sana.